Zaburi ya 127. Bwana asipoijenga nyumba, waijengao wafanya kazi bure. Bwana asipoulinda mji, yeye aulindaye akesha bure. Kazi yenu ni bure, mnaoamka mapema na kukawia kwenda kulala, na kula chakula cha taabu. Yeye humpa mpenzi wake usingizi. Tazama, wana ndio urithi wa Bwana, uzao wa tumbo ni thawabu. Kama mishale mkononi mwa shujaa, ndivyo walivyo wana wa ujanani. Heri mtu yule aliyejaza podo lake hivyo. Naam, hawataona aibu wanaposema na adui langoni. Neno la Bwana.
Tumshukuru Mungu. Wapendwa ndugu zangu, ni utaratibu wetu hapa jimboni, tunapoanza ujenzi wowote ule, tunaanza na Mungu, tukiwa tunaungama udhaifu wetu, tukiwa tunaungama utupu wetu, kwamba bila Mungu sisi ni tupu, sisi hatuwezi. Lakini pamoja na Mungu yote yanawezekana, yanakuwa mepesi sana. Hapa tunaposimama sasa hivi tunaona hakuna kitu. Tunarudi kwake, tunamuomba kwamba maumbo tutakayoanza kuumba hapa ya darasa la watoto wetu yaweze kweli ayape kibali, ayape baraka, yaanze maumbo hayo, tena yaanze vizuri kwa uhodari, yatangaze utukufu wake, yatangaze uzuri wake, yatangaze sifa zake. Kwa hiyo tuko hapa tukiwa tunamuomba hili darasa ambalo tunalibariki hapa, awe ndiye mlinzi, awe ndiye mjenzi wa kwanza, awe ndiye msimamizi na awe ndiye wa mwisho wa kuliweka katika utimilifu wake, katika usalama wake. Kwa hiyo sasa tunasali sala ya kubariki eneo. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Msaada wetu ni katika jina la Bwana. Bwana awe nanyi. Tuombe. E Bwana Mungu Mwenyezi, tunakuomba upende kubariki eneo hili ambalo tunatamani kujenga darasa la watoto wetu, ili wewe uliye mjenzi mkuu na wa kwanza uanze kumimina baraka zako mahali hapa, lakini pia uwe msimamizi na uwe mwelekezaji mkuu wa wajenzi wetu, waweze kuunda maumbo ambayo tunatamani hapa yafanane na maundo yaliyo katika mpango wako, na hivi majengo ya shule yatakayopanda hapa yaweze kutangaza sifa yako, ukuu wako na utukufu wako. Tunaomba mahali hapa tupate watoto ambao watakuwa na elimu, watakuwa na hekima ya kukutambua wewe uliye mwalimu wa kwanza na uliye elimu ya kwanza. Tunaomba hayo yote kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amen. Kwa jina la Kristo tunasema darasa lijengwe. Makofi na vigelegele. Basi leo ni sherehe ya Bikira Maria Mpalizi wa Mbinguni. Tusali salamu Maria kumwomba mama wa Mungu atuombee ili kazi hapa iweze kuendelea vizuri. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Atukuze Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina.
Bikira Maria uliyepalizwa mbinguni, Mtakatifu Yosefu, Mtakatifu Maximilian Kolbe, malaika na watakatifu wote wa Mungu, roho za waamini marehemu wa Mungu, roho za waamini marehemu wa Mungu, roho za waamini marehemu wapate rehema kwa Mungu, apumzike kwa amani. Bwana awe nanyi.
Awe rohoni mwako.
Na baraka yake Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu iwashukie na ishuke mahali hapa darasa hili au madarasa yetu yatakapojengwa, kwa jina la Kristo Bwana wetu.
Amen.
Basi umetaliita ni darasa hili litaitwa ni shule ya Mtakatifu Maximilian Kolbe, maana jana tumeadhimisha sherehe yake. Kwa hiyo tunaipa na jina la Maximilian Kolbe. Haya, tumemaliza hapo.